Unaweza Bwana.
Umenikumbusha mbali, eh? Lakini nafurahi leo ni makala ya TBT, umenikumbusha CU.
Naam.
CU. Unajua CU tulikuwa tunaokoka kila Sunday. Kila Sunday. Kwanza kukuje pastor ambaye anajua, sisemi wale wengine hawajui kuhubiri, lakini kuje yule akona upako zaidi. Ikifika sasa ni worship, unawe. Ulikuwa choir master huko high school? Ama ulianzia usanii wapi?
Usanii nilianzia kitambo, but ile ya shule CU, ya shule high school campus, ya zote.
Hadi hiyo ulikuwa.
Yeah.
Mtazamaji anakwenda kwa jina Kenny M. Huyu ni msanii wa ngoma za Injili na ngoma za kuhamasisha. Sisemi anaimba za mapenzi, hapana. Kuna kibao chake kitamu kinaitwa Say No to Violence.
Yep.
Tutapata kuwa tukiongelea hicho kibao kikiwa kibao cha mwisho siku ya leo. Ni msanii mnoma tena zaidi, natumai pia wewe umemsikia. Ni msanii nguri hapo, ni kama alijua kwamba msasa wa siasa utawaka sana na utahitaji mtu ambaye atatupeleka hapo hewani kama tunaelekea mbinguni kidogo hivyo, mambo yatulie, alafu iwe shwari tena kabisa. Unaendelea kutazama makala ya TBT. Nakupa nafasi kwanza umsalimie mtazamaji wetu, mjulie hali, muelezee wewe Kenny M ni nani kwa undani, alafu tupate kuendelea.
Yeah. Shukran sana kwa kunikaribisha hapa hivi. What's up everybody, it's your boy Kenny M. Mi ni msanii wa gospel na nimefurahi sana kuwa hapa hivi. Na Kenny M ni kijana mdogo, amefanya gospel, nafaa kusema mahali nimetoka kila kitu. Yeah, yeah.
Kweli.
So nimewakilisha Nairobi, Nairobi County, lakini nyumbani ni Nyandarua, Nyandarua.
Hawanu huko?
Yeah, Nyandarua County.
Kwa hivyo hii mwili ni waru?
Yeah, naweza sema hivyo. Yeah.
Kabisa. Ni lini ulionelia ukaona hizi ngoma za Injili ambazo unaimba kila siku kumwabudu Mungu zinaweza nipa pesa, na ukaona uingie studio ukuwe msanii?
Okay, nimeishi kutamani kuimba kutoka kitambo. Lakini nimeanza kurecord nyimbo professionally like 4 months ago. Yeah, so ndio nimeanza kuingia kwenye sanaa ya muziki professionally, ndio nione mahali naweza tupeleka. Yeah.
Ukweli kabisa. Ningependa kujua wewe kama msanii unafanyaje kuhakikisha kwamba kila wakati, unajua msanii wa ngoma za Injili kila wakati kwa kimombo unafaa kuwa on the right side of history. Hii ina maana kwamba unapunguza scandal, isifike mahali watu waanze kusema wewe si gospel artist tena, ama watilie shaka. Kuna wakati kitambo tulikuwa tunasikiza ngoma ambazo zilikuwa ni za gospel, najitia kitanzi. Siku hizi hatusikii vitu kama hizo, ni jegi jegi. Mambo kama hayo unajipata huko kwa scandal tofauti tofauti. Marekani umemsikia pia yule ambaye aliimba You Saved Me. Kibao ngore nitafutie hicho kibao kitaweza kunifaa siku moja. Siku ya leo R. Kelly mwenyewe siku ya leo anapata kujipata miaka 30 atakuwa jela kwa sababu tuseme utovu wa nidhamu. Tusiongelee sana mambo ya vile ambavyo alikuwa anafanyia wasichana wa wenyewe, lakini wewe unafanya nini kuhakikisha kwamba hujipati mahali kama hapo?
Naweza sema ni kujielewa tu. Kujielewa chenye unafanya. Na kuelewa mbona umeanza kuimba gospel. Unajua pia gospel inafaa kuwa na its own ethics, morals. Yeah. So ukijielewa, I guess ni utajipata tu umeepuka hizo scandals na kila kitu. Yeah.
Kuimba, unaimba juu ya pesa ama unaimba tu ndo usifu Mungu?
Siwezi sema pia pesa si issue cause
Haya, kiasi basi tutakuwa tukiongelea hilo swala. Nasikia sauti yako kuna vile ambavyo haisikiki vizuri, inakuwa shwari tena kabisa. Hilo ni jambo ambalo tutakuwa tukiangalia tukiendelea endelea. Mtazamaji tafadhali, Ingia pale hivyo katika mtandao wa YouTube, tafuta Kenny M, sikiza ngoma zake, hakikisha kwamba unampata, unampokelea. Kenny M ako na video ambazo zimetoka 3 chini ya miezi 4 ama ni 4 chini ya miezi 3. Nataka kujua siri ni ipi jameni? Katika kipindi ambacho unga umepanda bei, mchele umepanda bei, unapata kidogo kidogo karibu hadi chumvi ipande, karatasi ambayo ni shashi, tissue paper ukipenda, hainunuliki kwa sasa. Watu ambao hawana mashamba na hawana nafasi ya kupanda maigoya, Nyandarua kuna maigoya.
Ni kweli.
Hao watu saizi wanaumia. Wewe ni grace is sufficient ama pesa za kutoa hizi video zote kwa kipindi kifupi hivyo zinatoka wapi?
Kwa hiyo uchumi siwezi sema pesa ziko, ni kujituma tu. Na kile kidogo ambacho mtu atapata, ukijua ambacho una aim at, unajituma tu.
Kwa hivyo unasema no matter how tough the economy is, a lion will never feed on grass.
Yeah, Exactly. Ni kujituma tu na kujielewa. Yeah, cause hey man, hii economy ni mbaya na pesa ni kidogo.
Kabisa. Basi naona kwanza tuguzie huu wimbo wako mpya, tuusikie kiasi, alafu tupate kuendelea. Tende kazi Bwana Ngure.
Kenya, say no to violence, say no. Oh Kenya, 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 say no to violence, say no.
Kabisa mpenzi mtazamaji, say no to violence, say no. Wito wa amani. Siasa tunavyozijua ni huwa zinakukujia kila wakati na zinafanya mtu apate kugundua, ala, kumbe huyu hakuwagi wa kabila letu. Hiki kibao ushawishi mkuu na dhamira yake kama vile ambavyo tunasikia ni kuhusu amani, ulikuwa upi? Nini ilifanya uandike kibao chenyewe na mbona ukakipa ile touch ya reggae?
Kwanza naweza sema kabisa the message ni ya sisi mayouths, sisi wenye tunakuanga victims wa kutumiwa vibaya na the politicians kwa cause chaos mahali tuko. So naweza sema the main motivation ya kuandika hii ngoma ilikuwa kuambia the youths that hii elections tunaweza kuwa different, at hii elections tunaweza make peace with our neighbors and everyone. Tusikubali kudanganyiliwa na pesa kidogo ndio tukaumiza wenzetu ama nini. The reggae touch ilikam na inspiration ilikuwa the original song yenye pia nilipata idea Soweto, the Soweto song.
Soweto.
Hapo ndio nilipata idea cause song ya Soweto yenyewe inaongeleleanga kuhusu saying no to apartheid. So nikafikiria nikiweza iweka into a Kenyan context, maybe inaweza reach out to many people. Plus watu wengi wanapenda reggae, so nikaona inaweza fikia watu wengi.
Ukweli.
Yeah.
Sasa juu 2022 umekuja na mfumo huu wa kuvuta kuvuta video zishatoka mingi. Umemalizana na projects za huu mwaka ama tungoje nini?
Bado naendelea. Sahi hiyo song ya Say No to Violence ili open up like a series yenye naongelelea, like nimeupload kwa YouTube channel yenye naongea why we should maintain peace during this election period. So it's just basically a talk yenye tunaongea na watu my youths, tunaambia Man, tucheze chini, msee akisha vote arudi nyumbani angoje results, because after elections life inaendelea.
Ni kweli. Ni kweli.
So twende tu, ndio nime open up those series of talks, but after nimemaliza ndio sasa tunaendelea na muziki.
Ni kweli.
Yeah.
Kenny M unapatikana wapi katika mitandao ya kijamii? Ngoma zako pia zinapatikana wapi?
Yeah. So YouTube ni Kenny M Official, Kenny M. Facebook ni Kenny M, Kenny M Official, Kenny M Music. Instagram ni Kenny M na pia TikTok Kenny M.
Kenny M.
Yeah.
Watu ambao wangetaka pengine huduma za maombi, fellowship, wakitumia tu Kenny M watakupata.
Yeah, sure.
Collabo?
Bado sija, okay, kufikiria nimefikiria, lakini bado sijaenda hiyo line.
Japata msanii mwenye unaweza
Au bado sijasema, bado kuna mwenye nime nini hiyo.
kabisa. Katika kipindi hiki cha makala ya TBT kila wakati huwa tunawapa wageni wetu nafasi ya kuingia katika kipengee fulani tunakiita tuhamasishe, tufurahie. Hapo hivyo unatupa methali moja, maana na matumizi yake. Sawa sawa?
Okay.
Alafu ukimaliza ndio utatupatia shout outs mbili tatu tukimalizia hii sebule.
Okay, sasa kumbuka Kiswahili.
Methali, msemo.
Mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Hiyo tulikataa.
Mbona ulikata?
Hiyo tulikataa. Kuna baadhi ya methali ambazo tulipiga marufuku. Moja ni akili ni nywele. Hiyo methali tuliona hata baada ya kushinda tukiambia Wakenya akili ni nywele, akili ni nywele, Maina bado hana nywele. Akili ni nywele, akili ni nywele, Kenneth Omondi Timon bado hana nywele. Lakini hiyo ako na nywele sio kichwa chochote, kuna mahali ako na nywele. Kwa hivyo hiyo tulikataa. Ingine ni mtaka cha mvunguni sharti ainame, kwa sababu imesemwa sana, unaona? Lakini tunaweza kuhurumia tukisikia maana yake na matumizi, pengine inaweza kutofautiana na vile ambavyo tumezoea.
Kiswahili man. Niendelee tu na hiyo, sio?
Maana matumizi.
Mtaka cha mvunguni sharti ainame, ni ukitaka kitu lazima you go for it. It doesn't matter the obstacles zenye unapitia kwa life, kenye unaona ni ngumu inaweza kufanya usipite huko. If at all you're determined ku achieve that, you'll have to go for it at all costs. Yeah.
Salams.
Maybe salamu ningependa ku shout out to my boss Chris. Chris is a very supportive boss. Na to my friends akina Mike na Edu, my mom and all those watu wamekuwa supportive sana kwa my music industry. Yeah, and all but sasa wenye tunafanya job nao pia wako sawa.
Kabisa. Kwa hivyo unafanya job ingine, sio muziki pekee.
Yani hustle hustle tu hapa hivi pale.
Ndio maana msanii anatuambia hapa tujitume, tutoe video mingi. Lazima uwe kama umejipanga, uwe mtu ambaye amejipanga, uko na kiazi hapa hivi chini ya jivu, uko na kingine hapa chini ya jivu, hiki kikiiva unatoa unauma, hiki kingine kikiiva unatoa hizo pesa unaweka studio, unatoa ngoma mbili tatu, inakuwa shwari. Wasanii ni kujipanga.
Yeah, sure.
Ndio tuache kuimba MCSK hawalipi, MCSK hawalipi. Sikiza tune zinalipa.
Okay, niko nasikiza tune kwa ngoma lakini mimi msanii mpya so bado sijajua.
Hayo.